Katika kukabiliana na janga la kirusi cha Corona, bilionea wa nchini China Jack Ma alitangaza kwamba atatoa msaada kwa nchi 54 za Afrika, misaada ya vifaa vya kufanyia vipimo, yani test kits 20,000 kwa kila nchi, barakoa ama mask 100,000 kwa kila nchi, pamoja na mavazi ya kujilinda kwa ajili ya watoa huduma 1,000. Sasa tayari mizigo hiyo imekwisha anza kuwasili, ambapo inawasili kwanza Ethiopia na kusimamiwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali, ambapo tayari mizigo hiyo imeshafika Ethiopia na sasa anaanza kuigawa katika nchi mbalimbali. Ametumia Twitter kutangaza kwamba mzigo ambao unatakiwa uje Tanzania umeondoka mchana wa Jumanne hii. Ameandika katika Twitter akisema, "The second shipment for today of #COVID-19 materials from Jack Ma and Alibaba Group has been dispatched to Somalia and Tanzania this afternoon. Together and with the right measures, we can and we will reverse the adverse effects of this virus on our communities." Kwa hiyo anasema kwamba mzigo wa pili wa vitu hivi ambavyo vimetolewa na Jack Ma pamoja na kampuni ya Alibaba Group tayari vimetumwa kwenda Somalia na kuja Tanzania mchana huu. Na anasema kwamba pamoja na kwa hatua sahihi tunaweza tukaondoa madhara ya kirusi hiki katika jamii yetu. Na waziri wa afya wa nchini Tanzania Mheshimiwa Ummy Mwalimu amejibu kupitia Twitter kumshukuru Jack Ma na waziri huyo mkuu wa Ethiopia kwa kuandika, "Thanks to Jack Ma for supporting Tanzania's response to #COVID-19 outbreak. A big thank you His Excellency Abiy Ahmed Ali for the great facilitation by your government. Asante sana." Kwa hiyo alichosema hapa ni kwamba asante kwa Jack Ma kwa kusaidia jinsi ambavyo Tanzania inapambana na mlipuko wa kirusi hiki, na vile vile anamshukuru Waziri Mkuu Abiy Ahmed Ali wa Ethiopia kwa kusimamia zoezi hili kupitia serikali yake kuhakikisha kwamba misaada hii ambayo imechangwa na Jack Ma inazifikia nchi zote ambazo zinatakiwa zifikiwe. Na tayari waziri mkuu huyo wa Ethiopia amekwisha tuma mizigo mingine kwa nchi kama Afrika Kusini, Burundi, Rwanda, Togo, Zambia, Zimbabwe, Kenya, Nigeria na South Sudan. Jumla kabisa ametoa vifaa vya kupimia milioni 1.1, barakoa milioni 6, yani mask, pamoja na hizi suti za kuzuia maambukizi ambazo zitakuwa zinavaliwa na watoa huduma wa afya, manesi, madaktari, ambapo zenyewe zipo 60,000. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.